Na inapendekezwa ndugu zangu Waislamu kwa undugu kuwa na kikao cha majadiliano na kuwa na kuna viongozi katika familia watakaoendesha uzuri na mapenzi baina ya familia, na linapotokea tatizo lolote, labda babu fulani, baba fulani, mkubwa katika familia, mkubwa katika wanaume awe kiongozi, lakini sharti mwenyewe awe ni kiongozi mzuri, sio yule kiongozi ambaye anayefarikisha anafanya familia kuwa makundi mawili. Hapana. Ni kiongozi ambaye ataipeleka familia katika barr al-aman, pahala palipokuwa pazuri penye amani. Ina maana mkono kwa mkono hadi peponi. Sio mtu mwenye kufitinisha akafanya familia makundi mawili, hawa wanamchukia huyu, hawa wanampenda huyu. Hapana, hao muwakatae kabisa kuongoza familia. Hao ni cheche ambayo itazaa moto usiyozimika mpaka mtajikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala wenye kughadhabiwa. Kwa hiyo anapokuwa mtu ambaye sababu labda kuna baadhi ya familia ndugu za Uislamu utakuta watu wabaya katika familia. Yaani mtu huyu anakuwa nini? Anakuwa yeye labda anamwendea mama kumchochea au anamwendea baba kumchochea, kumpa maneno mabaya mabaya, fitna, kufitinisha baina ya ndugu. Kwa hiyo kuna watoto wa baba na kuna watoto wa mama, au kuna watoto wa mama tu kama mama yupo hai peke yake, wengine hawajui, anawachukia, na sababu ni mfitinishaji mmoja tu ambaye anaharibu ndugu. Mtu mbaya, kansa katika familia, ni maradhi mabaya kabisa katika familia. Na mtu kama huyu ndugu zangu Waislamu atakiwa apewe nasaha, na kama ataendelea hivi akatwe, lakini kwa hikma, awekwe mbali, ahisishwe kosa lake, ahisishwe ubaya anaofanya. Yani huenda mtu hujamkosea kabisa mama, hujamkosea kabisa mama yako, hujamkosea kabisa baba yako, hujamkosea kabisa baba mdogo au mtu yote katika familia, lakini huyu kansa wa familia huyu utamkuta aende kwa huyu ampe maneno mawili, aende namam, la yadkhul jannata namam, hatoingia peponi mfitinishaji kama sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au qattat, wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa mala wa adada. Yani mtu anakuwa ndugu zangu Waislamu ni mfitina, yani kazi yake mulimi wake unamwasha, lazima afitinishe, lazima aharibu ndugu, lazima aharibu ndoa, lazima aharibu rafiki, lazima aharibu kampuni. La ilaha illa Allah. Lakini aliyombaya kinachotuhimu katika kipindi cha leo ni huyu ambaye anamjaza maneno baba, anamjaza maneno mama, ili ayapate mapenzi yote yeye na awachukize wenzake kwa wazazi wake. Wewe unajua kwamba hawa watoto wa wazazi wako lazima waende peponi kupitia wapi? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ridha rabb min ridha alwalidain wa sakhatu rabb min sakhati alwalidain. Ridha ya Allah inapatikana kwa ridha ya wazazi. Sasa wewe unawakatia kabisa ridha ya wazazi, wewe mtu mbaya namna gani? Wa sakhatu ar-rabb, na ghadhabu za Mola subhanahu wa ta'ala kwa ghadhabu za wazazi wawili. Sasa wewe kwa sababu za ndugu zako kughadhabiwa na baba yao na mama yao ambaye ni baba yako na mama yako, mtu mbaya ulioje wewe. Kwa hiyo angalia sana, uwe sababu ya kuunganisha, usiwe sababu ya kufarikisha, uwe sababu ya mapenzi, uwe sababu ya mtu, uwe mtu mwenye kueneza mahaba baina ya ndugu. Tena umtolea udhuru ndugu yako anapokuwa amesema vibaya, mtetee. Hata kama utaona kwamba labda hafai kutetewa, mtetee. Mtume anasema mnusuru ndugu yako akiwa dhalim au madhlum, mnusuru ndugu yako kama amedhulumu au amedhulumiwa. Masahaba wakashangaa, vipi nitamnusuru huyu? Tunajua tumnusuru aliyekuwa amedhulumiwa, tutamnusuru vipi anayedhulumu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mzuieni asije kudhulumu. Kwa hiyo wewe uwe katika wale ambao wanaozuia ndugu yako asije kadhulumiwa au ndugu yako asije kasema vibaya, kwa sababu anaposema vibaya ndugu yako wa karibu, hakikatan huenda maneno haya yakawagusa wazazi wako wawili ya kwamba labda hawakumlea vizuri huyu mtoto. Kwa inakwenda hivi ndugu zangu Waislamu, wimbi la fitna linakwenda mpaka kuwafikia wazazi, kupakazwa wazazi wako maneno mabaya au sifa mbaya. Kwa hivyo wewe jitahidi sana, anapokuwa ndugu yako labda amekosewa, mnusuru kama ni Muislamu au ndugu yako wa damu.